Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amin. Ayuha alkiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidi kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaendelea na durusu katika kitabu cha Riyadhus Salihin kwa kila siku ya Ijumaa, na mlango tuliokuwa nao ni mlango nambari 12, babu hatha ala izdiyadi min alkhairi fi awakhir al-umr, mlango wa himizo la kuzidisha amali za khairi, hususan muumini anapoelekea mwishoni mwa umri wake. Kuna umuhimu mkubwa wa muumini kujikita katika amali pale anapohisi kwamba ala kulli hali, mimi sasa umri wangu unakwenda ukingoni. Na hili uligundua ni rahisi sana katika jambo zima la umri, kwa sababu pale ambapo utakapofika mathalan miaka 40, basi si aghlab kwamba unaweza ukatimiza miaka 40 mingine. Ala kulli hali, kwa vyovyote vile, sasa kule unakokwenda kumekuwa ni karibu kuliko unakotoka, kwa maana zaidi ya umri au zaidi ya nusu ya umri wako tayari umekwisha malizika. Hapo sasa ndipo linapopatikana lile himizo la kuzidisha katika utekelezaji wa amali, lengo na madhumuni ije kupatikana ile husnul khatima. Hilo ndio jambo la msingi. Basi katika mlango huu, mlango wa himizo katika kuzidisha amali za kheri mwishoni mwa umri, tumebakisha hadithi mbili za mwisho. Arabiu, hadithi ya 4, pamoja alkhamis, kwa maana hadithi nambari 5, kwa maana ya kwamba mlango huu umekusanya jumla ya hadithi 5.
Katika hadithi iliyopita, miongoni mwa riwaya zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakthiru min qawli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohisi kwamba sasa anakwenda mwishoni mwa umri, kutokana na zile dalili ambazo aliwekewa na Mola wake kwamba ukiziona dalili kadhaa sasa ujue umri wako unakwenda ukingoni. Dalili za futuh, yani fathu Makka, kwa maana itakapokuja nusra ya Allah pamoja na ushindi, basi utaona watu wakiingia katika dini makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhimiza mtume wake akiziona ishara hizo azidishe sana katika kufanya amali. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, msabbih na umhimidi Mola wako na uwe mwingi wa kuleta istighfari. Innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah ni mwingi wa kupokea toba. Basi kutokana na hilo, yakthiru min qawli, alikuwa akizidisha kwa kusema dhikri zifuatazo: subhanallah wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Haya maneno alikuwa akiyaleta sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa maana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hiki ni kigezo. Kwa maana miongoni mwa dhikri iliyokuwa ina fadhila zaidi katika kuileta pale unapokuwa tayari umeshamaliza zaidi ya nusu ya umri wako ni hii subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kila ukikaa ulimi wako huo unatamka dhikri hii, unakwenda unarudi, unauza unanunua, kwenda ofisini, alimradi kila wakati unatamka haya maneno. Kuna siri kubwa sana inapatikana ndani yake, tutakuja kuona hapa mbele kidogo. Qalat, anasema Bibi Aisha, qultu, nikauliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araka tukthiru min qawli, nimekuwa nikikuona ukikithirisha sana kuleta maneno haya, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Haya maneno ulikuwa hukaukiwi na maneno haya. Je, ni kwa nini umekuwa ukileta kauli hii mara kwa mara, Mtume wa Mungu? Faqala, bwana Mtume akajibu, akhbirni rabbi, amenipa habari Mola wangu, anni, kwa hakika mimi, saara alamat, nitaziona alama, fi ummati, katika umati wangu. Fa idha raaituha, pindi nikiziona alama hizo, akthartu min qawli subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, nikithirisha sana kutamka maneno haya subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Faqad raaituha, basi hizo alama mimi tayari nimekwisha kuziona. Na ni alama gani hiyo? Idha jaa nasrullahi wal fath, Maana pale itakapokuja nusra ya Allah pamoja na ushindi, na maana ya fathu bimaana fathu Makka ni kule kupatikana ushindi wa kufunguliwa Makka, kwa maana Makka ikatekwa ikawa chini ya Uislamu. Ikifika jambo hilo, Uislamu utakuwa umepata futuhi, Uislamu utakuwa umepata nusra. Na kutokana na hilo, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kweli itakuwa imedhihiri, na kweli itakapodhihiri hakuna atakayebaki nyuma. Binadamu mara nyingi kwa kuambiwa tu hivi anaweza sikubali jambo, lakini ikifika wakati akiuona mwenyewe ukweli wa mambo kwa jicho lake, ama hapo sasa anakuwa hana option nyingine zaidi ya kukubali ukweli tu. Hii ni desturi ya mwanadamu, mzito sana katika jambo la kuamini, mpaka atikiswe, mpaka aonyeshwe. Hapo sasa anaweza kafika pahala akakubali ukweli. Na mara nyingi mwanadamu katika maisha yake anaweza akaishi katika hali kama hana imani vile, hususan anapopitia katika vile vipindi vizito, vipindi vya shida, imani huwa zinatetereka kutokana na yale mapito mazito katika maisha. Lakini Allah tabaraka wa taala akimletea nusra na ushindi, hapo utamuona muumini huyo moyo sasa unakunjuka. Kwa hiyo si tu kwamba yeye moyo unakunjuka, na hata wale walio pembezoni mwake ambao pengine kwa namna moja au nyingine walikuwa wakimtenga kutokana na ile hali yake. Watu wanatengwa kutokana na hali tu, na watu wanaweza wakajenga ukuruba kwa watu wengine kutokana na hali. Sije ukajiona kwamba wewe pengine mathalan tokea uoe nyumbani kwako watu hawapiti kuja kukuangalia, hakuna na kuja kukusalimia tayari, lakini pengine ndugu yako watu hawakauki, wanakwenda kumsabihi, wanakwenda kumuuliza hali, watoto wanaendeleaje, wageni ingia ndani, ingia toka. Lakini pengine nyumbani kwako ndo karibu zaidi, lakini hakuna anokuja hata mmoja. Huu ni udhaifu wa mwanadamu, sababu anaona nikienda pale mimi nikafanye nini, nitapata nini? Sana sana nikifika atanihadithia matatizo tu, mimi mwenyewe nina yangu kibao, niende pahala nijue nikiondoka nitaondoka na kitu, hapa sasa nitakwenda. Naweza ukafika pahala ukaumwa ukaugua mpaka ukapoa, au mtoto akaumwa mpaka akapoa, watu kama vile hawana habari kabisa kabisa. Hili lisije likakusikitisha khulqa hii ya mwanadamu, kwa maana hasogei pahala isipokuwa pahala penye kitu. Lakini sasa kweli ikidhihiri, mambo yakikaa sawa, yakinyooka, utakuwa hakuna kaka kama wewe. Kaka, vipi hali? Mtoto hawajambo, wazima? Wiki ijayo nakuja nyumbani kwa kaka, nitakaa wiki nzima tuzungumze tu mimi na wewe kakaangu, nimekumisi. Nasema he, leo tena. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Watu wanapimwa katika miamala kutokana na hali za watu. Kipimo cha huruma yake mtu kwa mwingine kinapimika kutokana na hali ya yule mtu anayemhurumia. Kwa hiyo kuna mambo yanachochea kwamba huyu ahurumiwe ama la, apuuzwe. Sasa utakapoiona nusra pamoja na ushindi, utaona watu sasa ingia, ingia toka, haishi ile. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ukiliona hilo ujue hata umri wako nao sasa ndio unakwenda zake. Sabih Mola wako, mhimidi, lete istighfari na uwasamehe katika wale wote ambao pengine kwa namna moja au nyingine walikukwaza, kama Nabii Yusuf vile alipokuja kuwasamehe wale ndugu zake walipokwenda kule akajisalimisha, walikuwa na hofu wale, wakaona sasa ni zamu yetu, tulimchukua Yusuf tukamtia katika kisima, leo hii yeye amekuwa ndo mwenye wadhifa, yeye ndo mwenye sharaf, yeye ndo mwenye sauti. Ama kwa hakika huyu hawezi kutuacha hata kidogo, lazima tutie adabu. Nabii Yusuf akamwambia hapana, leo hakuna lawama, tayari nimeshawasamehe kabisa kabisa. Lakini nusra inakuja mwishoni mwa umri. Kwa hiyo ndio maana kuna himizo la kufanya amal mwishoni mwa umri. Naam, baada ya kumaliza riwaya hiyo, tukawa tumebakisha hadithi mbili, hadithi nambari 4 pamoja na hadithi nambari 5. Tukianza hadithi nambari 4, an Anas ibn Malik. Hii imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik. Huyu alikuwa ni mtu ambaye amelelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ameyapata mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakiwemo yale mambo ya ndani kabisa. Qal, anasimulia Anas ya kwamba inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah mwenye nguvu aliye mtukufu, tabi'a wahi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliteremshwa kwa wingi wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla wafatihi, kabla ya Mtume kufishwa au kabla ya kifo chake Mtume. Inna Allaha tabi'a alwahy ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kabla wafatihi, hakika Mtume Allah tabaraka wa taala aliteremsha wahi kwa wingi zaidi kabla ya Mtume kufishwa. Ina maana katika ule wakati wa mwisho mwisho wa uhai wake, pindi karibu Mtume anataka kuondoka duniani, wahai ulikuwa unateremshwa kwa kasi zaidi, na ndiyo maana kuna lile himizo la kuzidi kufanya amal katika ule wakati wa mwisho mwisho. Pale pana siri sana, pale pana mambo ambayo muumini anaweza akafunguliwa kipindi kile, mambo ambayo pengine katika uhai wake huko nyuma hakuyajua maskini. Na kadiri unapofanya amali katika kipindi hicho, kipindi cha mwisho mwisho, ndivyo ambavyo Allah anakufungulia mengi ya kupwa na ya kujaa.
Anakufahamisha siri ya ulimwengu, maisha na kile kitakachojiri baadaye katika maisha. Kabla hujaondoka duniani unakuwa tayari una full document, nini kitaendelea, iwe katika familia yako au iwe katika jamii kwa upana zaidi. Kwa nini ishara zinaonyeshwa hapa kwamba inna Allaha tabia alwahi, Allah aliteremsha wahi kwa wingi ala rasulillahi, kwa mjumbe wa Allah, kabla wafatihi sallallahu alaihi wasallam, kabla wafatihi, kabla ya kufishwa kwake, hata tufia, mpaka akafishwa. Akthara ma kana alwahi, mwingi katika wahi ulikuwa tayari umeteremka, au mwingi katika wahi uliteremka wakati huo, mpaka anakufa ule wahi bado ukawa upo mwingi pale. Hatta tufia akthara ma kana alwahi, mpaka anafishwa mtume wa Mungu, basi wahi ulikuwa umeteremshwa kwa wingi zaidi. Kauli hii inna Allaha tabia alwahyi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kabla wafatihi, wafasiri wanasema wadhalika, jambo hilo litukmilu shari'ata, kwa ajili ya kukamilisha miongoni mwa sheria. Wala yabqa, na hakuna kilichobakia, mimma yuha Allahu bihi shay'un, katika yale ambayo alimfunulia Allah mtume wake, yuha ilaihi bihi shay'un, hakijabakia chochote katika vile ambavyo alimfunulia mtume wake. Kadiri alivyokuwa maisha yale yanakwenda ukingoni, Allah alizidi kumiminia ule wahai, kumiminia ule wahai mpaka anaondoka duniani, hakuna kilichobakia. Na utaona pale tuliposema unapopata ile nusra na ushindi kuwa ni dalili ya wewe kuondoka duniani. Nini maana yake? Maana yake zile neema zote ambazo umeandikiwa, ambazo pengine hukuzipata wakati una nguvu zako huko nyuma, basi ili zikamilike, basi itabidi uteremshiwe kwa wingi mpaka zikamilike zile. Kwa hiyo kadri unavyoona neema zinafoka, hiyo ni ishara ya wewe kuondoka duniani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kipindi ambacho anaelekea kwenye umauti, Allah tabaraka wa taala alikuwa anazidi kumteremsha wahai kwa wingi ili kukamilisha sheria na kisibakie chochote kile katika wahai pale ambapo anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki au ameondoka duniani. Pia wafasiri wanasema wahai ambao alifunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah alimfunulia mtume wake ulikuwa min amri din, walau kana ukhbirna bidhalika fi sunnatihi, ni katika mambo ya dini, hata kama yale mambo aliwahi kuyatolea ufafanuzi katika sunna au tayari alikuwa ameshatolewa ufafanuzi katika Qur'ani. Kwa hiyo zaidi wanasema ya kwamba kile ambacho kilichokuwa kinateremshwa kwa wakati ule, walaisa muradi bilwahyi, sio muradi wake wahi hahuna pahala hapa, khususi alqur'ani, katika zile aya za Qur'ani mathalan, bal muradi bihi kullu ma Kila kile ambacho uhiya Allahu bihi, alichokifunua Allah ila nabiyihi min amri dini, katika mambo ya dini, walau kana ukhbirna bidhalika fi sunnatihi, hata kama alikuwa tayari vingine alikuwa akishavitolea habari katika mambo ya sunna. Kwa hiyo hapa wahi haumo katika zile aya za Qur'ani. Qur'ani ilikuwa tayari imeshakamilika. Wahi ilikuwa kama ni mfano wa mrejesho wa yale yote ambayo Allah alimfunulia mtume wake, akawa anampa bayana, anamteremshia kwa njia ya bayana, hususan pale anapoelekea kuondoka duniani. Ama kwa mwanadamu, kwa kadiri umri wake unavyoelekea ukingoni, hufunuliwa lile pazia, akayaona yale mambo ambayo katika hali ya kawaida alikuwa hayaoni, akapewa zile habari ambazo katika maisha yake alikuwa hazijui. Na ndio maana mnapokuwa na mzee wenu pengine yuko kitandani anaumwa, yanamchukua maradhi, pengine anazimia, alafu anakuja juu, yanamgubika tena huyo, alafu anakuja juu. Kipindi kile ni kipindi adhimu sana. Mwanadamu anaonyeshwa mengi ya kupwa na ya kujaa yanayohusiana na dunia na akhera yake. Kwa hiyo kuna umuhimu sana ndugu kukusanyika pale wakati wanamuuguza mzee wao, na kama kuna khilafu baina yao, labda wamehasimiana kwa namna moja au nyingine, mambo ya kimaisha haya, ni wakati mwafaka wa kupatikana suluhu pale, kwa sababu mzee yule Allah anamuonyesha ile athari inayotokana na uhasama. Allah anamuonyesha ile hatima kwamba wanao hawa kama wataendelea hivi kununiana, kususiana au kukatana mapande, huko mbele familia itakuwa katika mpasuko mkubwa kabisa, na wewe ndo mzizi wa familia hii. Utamuona mzee kijasho kinamtoka, na huenda sasa akawa hana kauli tena. Hapo inazidi kuwa mtihani mkubwa zaidi. Sasa kama hana kauli, nyinyi wenye kauli mnatakiwa mtumie busara. Mnaitana pale, jamani, njooni njooni njooni, mzee anaumwa huyo. Ah, kweli anaumwa eh. Haya, sasa bwana mzee katika wakati mzito, wakati mgumu huu, na sisi ndo watoto wake, sisi ndo tunategemewa tuendelee kuilea hii familia. Ala kulli hali, sisi ndo tutakuwa vichwa wa familia. Sasa hii sintofahamu baina yetu hii, sasa kwa hakika tuiondoshe. Kwanza tutakuwa tunajenga ule mustakbali mzuri katika familia, lakini kubwa zaidi tunampa wepesi huyu mzee ili aondoke duniani roho yake ikiwa radhi kabisa. Pengine ile roho kwenda na kurudi ni kwa sababu kuna mambo ambayo anayaona yule mzee kwamba roho ikitolewa tu hayo mambo hayana suluhu tena. Huko kuna kuelekea mbele kutakuwa ni maharibiko zaidi.
Hii ndiyo maana ya kwamba Allah tabaraka wa taala alikuwa akimteremshia wahai kwa wingi mtume wake kabla wafatihi, kabla ya kufishwa. Wahai ulikuwa unateremka kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Ama sisi hatuteremshiwi wahai, lakini kuna kitu kinaitwa ilham, hususan unapokuwa muumini mcha Mungu, Allah anakupa ilham ya ujuzi na utambuzi. Kwa kadiri unavyoelekea maisha ya akhera, Allah analifungua lile pazia kukuonyesha dhahir katika dunia na dhahir katika akhera. Na ndio maana tunahimizwa kabla hujafika wakati huu, ukawa upo kitandani pale huku huku juu, kijihisi tu kwamba umri wako karibu zaidi ya nusu tayari umeshakata, pengine una miaka 45 au una miaka 50 mathalan, wakati bado una nguvu zako, bado una nishati, jitahidi sana kufanya amali kabisa kabisa. Na amali za wakati ule zitakuwa zinakupa ile firasa. Allah anakupa ule muono, anakupa muono katika wakati ambao unaweza kutamka ukasema kitu, katika wakati ambao unaweza ukafanya kitu, kabla kuja ule muono wakati kauli huna tena, upo kitandani, kila kitu unafanyiwa hapo hapo. Ama hapa inakuwa ni mtihani mkubwa zaidi. Lazima upate watu au watoto ambao wenye uwezo wa kukufikiria, wenye ujuzi. Kinyume chake sasa utamkuta mtu anaondoka duniani akiwa na huzuni kubwa, kila akiangalia yale yaliyoonyeshwa kwamba familia yako hii ina mwelekeo si mzuri, huku ndo anakoelekea. Utamkuta binadamu huyu anaondoka duniani akiwa amejawa na huzuni. Na hatari zaidi, hadithi ya mwisho inatuambia hapa katika hadithi iliyopokewa na Jabir ambayo hatujaifika bado, radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, mtu atafufuliwa katika ile hali aliyokufia. Sasa kama umeondoka duniani na huzuni, utakuja kufufuliwa na huzuni zako kabisa kabisa. Kwa hiyo himizo la kufanya amali mapema wakati una nguvu zako ni muhimu zaidi, kwamba Allah anakuonyesha kila kitu, kwa hiyo una uwezo wa kuhusia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan lawasiyata lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'ala almuttaqin. Imefaradhishwa kwenu yule ambaye anajihisi zile asbabu za kuondoka duniani na huko ameacha khairi. In taraka khairan, neno khairi limekusanya vitu vingi, si lazima mali tu. In taraka khairan, ameasisi mambo mazuri, ameasisi mwenendo mzuri, na pengine yeye amepokea kutoka kwa wazee, basi aanze kutoa usia pale, kama ana wazazi wawili au watu wa karibu, ikiwemo watoto, kwamba jamani, yeye jambo hili msije mkaliacha. Pengine kuna madrasa wameiacha wazee wake, na wao ile madrasa wameirisi kwa wazee wao huko nyuma, basi unaweza ukatoa usia, jamani, madrasa hii msije mkaiacha kwa hakika.
Kwa hiyo basi hapa pahala pa kutoa usia pana mambo mengi. Unaweza ukakuta mzee anaumwa, lakini si maradhi ya hivyo, lakini kila mkiingia mkitoka anakwambieni jamani, sikilizeni, mimi naumwa. Ah, baba na wewe, hizi homa tu za kawaida, lakini sasa unaanza kujirusha roho na hivi. Homa zimeingia kipindi hichi cha mvua mvua, malaria. Ukienda hospitali watu chungu zima, watu wanatoa madrip. Wewe afadhali baba hapo ulipo, watu wanatoa madrip. Kwenda hospitali juzi nikamkuta mtu kazimia kutokana na homa, malaria yale pengine plus 3 plus 4. Wewe hapo baba uko hapo kitandani unakula vizuri na hivi na hivi, bado una nguvu zako, lakini sasa unataka ututishe kila tukija, mimi naumwa, mimi naumwa. Hata sisi na sisi tunaumwa hivyo hivyo baba, usione tunakwenda tunarudi, tunaumwa na sisi. Ukiona watu wanazunguka mitaani huko, watu wote wagonjwa, unamwambia we mgonjwa utazunguka mitaani fanya maskhara. Basi kila wakimpa maneno hayo mzee wao, mzee anamwambia sikilizeni, najua mimi naumwa, yasemeni maneno yenu, mimi naumwa. Baba we, sasa unataka kututisha sasa. Ah, mimi nakwambieni tena maradhi haya yanaumwa haya ndo maradhi yatakayoniondoa mimi duniani. Ah, baba wewe na wewe, baba vipi wewe? Sasa angalia hali hiyo, mzee yule anajihisi anaumwa, anajihisi kwamba maradhi yale atamuondoa duniani, kwa maana kama analo jambo, ule ni wakati wa kulizungumza. Watoto wanamwambia hapana, si hivyo baba, haya ni maradhi tu ya kawaida. Ina maana kwa upande wao kama lipo jambo, bado si wakati wake wa kuzungumza. Hizi ni homa za kawaida zilizoingia. Homa zimeingia siku hizi, na homa nyingi. Lakini mzee anashikilia pale pale, mimi ninaumwa na hebu niitieni fulani. Hapo sasa, fulani mbona sijamuona hapa, hebu niitieni fulani. Nakwenda kuitwa shekhe, unaitwa na mzee, mzee anaumwa anakuita, basi nitakuja. Unajua tena, nitakuja bana, umezongwa kweli kweli, lakini inabidi nije. Shauri yako, umezongwa. Ukimwona mtu anaumwa au kalazwa hospitali, mzee wako au mtu yoyote wa karibu amelazwa hospitali anaumwa, lazima ujihimize kwenda kumwangalia mgonjwa. Na baadhi ya mambo tunafanya mapuuza sana sisi. Napewa habari, unajua fulani amelazwa hospitali. Sasa umesikia? Sikia. Fulani kanambia mimi. Habari ninayo, nayo habari. Kwenda tena unaambia jamani, wewe unajua fulani anaumwa kalazwa hospitali. Sawa. Kwani kuangalia wagonjwa saa ngapi na saa ngapi? Eti hajui hata time za kuangalia wagonjwa. Mapema asubuhi pale unaweza kumwangalia mgonjwa, mchana pale kwa wale wanaokwenda na chakula, lakini jioni saa 10 pale kiwahi baada ya asiri vile vile ni wakati mzuri kwa basi kutokana na muda, lakini niko tight sana kutokana na muda, basi nitakwenda saa 10 nitachupa mara moja, angalau na mimi nionekane. Eti akaonekana. Kwa vile watu wengi wanakwenda kumwangalia yule mgonjwa na wanaulizana fulani uko wapi, fulani uko wapi. Sasa ile kwake yeye ndio issue, anasema na yeye aonekane. Na akifika pale, hey, vipi hali? Hey, vipi? Kutokana na hilo, watu wengi sana wanajizuilia kusema. Fika pahala unaambiwa Ndugu yako mwenendo unakwenda nao si mzuri, rekebisheni, anakwenda sivyo. Anasema mimi simwambie. Kama wewe una uwezo wa kumwambia mwambie, sitafuti balaa bwana. Utakuja kufika wakati mpaka kukusalimiana kutaondoka, kwa sababu watu wamekuwa wakali, kila mtu mkali yeye, kila mtu hakamatiki. Na ile kutoa ukali, kusukuma maneno, maana yake unawazuia watu wasikwambie kitu, matokeo yake huambiwi kitu. Basi mzazi anaweza kuvumilia mengi katika wakati huu, lakini yale ambayo anakuja kuyavumilia yakaja yakamtesa pale ambapo ipo kitandani, pengine anataka kuondoka duniani, moja baada ya nyingine ikaja kumtesa, roho yake ikawa na mafundo. Wallahi thumma wallahi, kadiri tunavyoishi vizuri katika muamala mzuri katika family, ndugu wakapendana, wakasikilizana, wakaelewana, hii inapeleka wepesi kwa wazee wetu, nyoyo zao, roho zao zinakunjuka kabla na hata baada ya kuondoka duniani. Kuta mzee anaondoka roho yake iko safi kabisa. Kuta mzee anaondoka duniani uso unameremeta, uso unang'ara, paji la uso unameremeta, unakwenda unambusu pale, tafikiri yu hai, utahisi kama sasa hivi atatamka maneno fulani, unaambia huyo tayari kishaondoka, hayumo huyo. Kwa nini? Ametengenezewa njia na wale watoto wake. Lakini wengine huondoka duniani kama vile wanapambana, yeye na malakul maut wameshikana koo, tatoa hutoi, toa sitoi, toa sitoi. Na zaidi inapokuwa ile hali katika family inapokuwa inakwenda vibaya, basi ile hali ya mvutano inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo huenda wakati mwingine roho ikafanya ugumu kutoka kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu roho inakuwa inachagiza kwamba baadhi ya mambo yakae sawa, halafu ndo itoke kabisa kabisa. Wakati mwingine unakwenda kumuomba radhi mzee wako, japo yuko kitandani pale, baba, nimekuja nisamehe baba, mwanao mie nimekosea. Hana kauli, anakutizama tu, na pengine anakoroma kororo kororo kororo, baba nisamehe, samahani baba, niwe radhi mwanao, mimi nimekosea, mambo mengi yametokezea ya kupwa na ya kujaa, samehe mzee wangu. Kororo kororo. Hey. Anaweza akatokeza mwingine, sasa wewe unaomba samahani, mtu hata hajui chochote hapa, umeyatupa haya. Anazidi kukutia huzuni. Eti kakaa kwenye kitanda pale, mtu anakoroma, hajijui, hajitambui, hata kijiko cha maji ukikitia kinatoka huku, baba nisamehe, nikosee mwanao, nakuomba radhi. Leo pale ataka gari gani pale bure. Sisi tunamwambia mie yule mzee hapendi maswala hayo, nenda kwa mzee kamwombe samahani mzee. Anajifanya yeye yuko busy, anajifanya yeye mjuaji. Leo mtu anakoropa pale, anamwendea akaenda kumpiga mazogo tu pale, mwenzake pale hajijui, anayaona ya kupwa na ya kujana, anamuongeza mizigo, baba nisamehe, msamehe nini? Hajasamehewa mno. We unaingilia hukumu ya Mungu, kama hajasamehewa.
Pale pale nenda kamwombe radhi mzee wako. Tu ukimwona kutaabani anakoroma, mdomo ule uko wazi, alafu ule uso unafanya kama kurefuka kidogo hivi, najua kwamba hapa sasa. Kabla ya hapo madaktari kuna ishara wakiziona kwa mgonjwa wanamtoa hata hospitali. Bwana, mgonjwa wetu tunampa ruhusa, rudini naye nyumbani. Kisha poa kwani? Ehe, mgonjwa akapata ruhusa, nendeni naye nyumbani, mtapewa na dawa, mtaenda kumwendeleza huko nyumbani, lakini kwa hapa hospitali tayari kapewa ruhusa. Hakuna shangaa hawa wanampa mtu ruhusa bado anaumwa. Hawa vipi madaktari hawa? Wale inakuwa tayari washaviona viashiria kwamba sasa kutokana na hali hii safari tena hii. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mjiongeze ongeze kidogo, chukue mgonjwa wenu mpeleke nyumbani, pengine wanakuepusheni ile hali ya kuchukuliwa maiti kapeleka mochwari, na kule mochwari kule anaweza kapelekwa maiti, mkataka itolewe, mkaambiwa subirini, mko nje mnasubiri, maiti kwa mochwari, mmekaa mnasubiri, mnakuwa mnasema sasa kwani kuna nini? Kuna nini? Kuna utaratibu wake na lazima ufuatwe. Kwa hiyo mnaweza mkapewa mgonjwa wenu, na pengine alikuwa anatibiwa hospitali ya Muhimbili mathalan, mkiambiwa chukueni mgonjwa wenu, basi mpandisheni ndege nje njoni naye kabisa, kwa sababu pengine usafirishaji wa maiti unaweza ukawa very expensive kuliko mtu kusafiri akiwa na nauli yake. Mimi binafsi niliwahi kusafiri na kaka yangu mgonjwa kutoka mkoa wa Moshi kuja naye Zanzibar. Nilikutana na mambo mengi. Wa adhanu lishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, Anas ibn Malik anatusimulia ya kwamba an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na zile habari alizozipokea au alizoziona kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla, kwa hakika Allah mtukufu, tabia alwahyi, huteremsha kwa wingi wahai au aliteremsha kwa wingi wahai, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie juu yake, kabla wafatihi, kabla ya kufishwa, hatta tufia akthara ma kana alwahyi, mpaka alipofishwa wahai ukawa umeteremka kwa wingi zaidi. Tumesema ya kwamba wakati huu wa mwisho mwisho huu mambo mengi Allah huwa anamfungulia muumini, na kama ulikuwa unadumu na zile dhikri zile alizokuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, kama ulikuwa unadumu nazo zile, ina maana Allah anakuwa anakufungulia baadhi ya siri nyingi sana, na anakufungulia siri zile wakati una uwezo wa kuzungumza, una uwezo wa kutenda jambo, kuliko ukawa hukuwa mwenye kufanya amali kipindi kile mpaka unafika pahala sasa uko kitandani, network zile zinakuja, lakini wewe maskini ya Mungu huna lako jambo.
Hii inakuwa ni mtihani mkubwa zaidi. Kwa hiyo mlango huu wa kufanya amali katika ule wakati wa mwisho mwisho wa umri ni mlango muhimu sana. Watu waliopita huko nyuma, mtu akifika miaka 40, akitimiza miaka 40, basi alikuwa akijitenga na magurupu gurupu ya watu, alikuwa akijiepusha na mazungumzo yasiyokuwa na maana, vikao vikao vya kidunia dunia hivi alikuwa anajiepusha navyo, kusoma sana magazeti. Na watu wasoma magazeti rundo hilo, kila siku anakuja na rundo hilo, unajiuliza anayasoma yote haya? Mbali ya taarifa za habari, idhaa ya Kiswahili ya Radio China, BBC, Deutsche Welle, anafuatilia masala ya ukanda wa Gaza, anayajua kwa utubu, Mashariki ya Kati huko, Chechnya, Korea, Mkorea anataka kujaribu nyuklia. Sasa wewe Mkorea anajaribu nyuklia inakuhusu nini? Marekani sijui katupa sijui kombora sijui nini, inakwenda masafa kilomita kadhaa kwa spidi kadhaa, sijui hivi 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 hivi. Akishakuyaona mambo hayo, sasa anakuja katika vile vijitu, umeona kitu kile, hey. China bwana sasa hivi kajipanga. Mambo yale yanapelekea mtu ajiepushe na amali. Sasa ukifika baadhi ya umri kidogo upunguze punguze mambo ya kuangalia mapira mapira haya, jambo usitizame, lakini kidogo fike pahala hebu angalau sikiliza matokeo tu, ngapi ngapi, kama ndio umeshikwa lazima ujue. Na maradhi yenyewe hayo tunayo, lakini kupoteza muda badala ya kutulia ukaleta dhikri, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, mtihani. Unaweza ukapoteza muda wa kufanya amali kwa mambo ya kitwahuti. Hii ni hasara kubwa. Tunaambiwa kwamba kuna siri nyingi zinapatikana mtu kufanya amali katika wakati wa mwisho mwisho, na siri kubwa sana. Wazee waliotangulia mbele ya haki, mabwana wakubwa, nafika pahala mtu anakwambia sasa, mimi bwana nitakufa siku kadhaa, siku fulani mimi naondoka duniani. Anasema mtu unakajuaje huyu? Siri yake ni kwamba amefanya amali katika ule wakati wa mwisho mwisho, kajikita sana katika amali, Allah amemfungulia mambo fulani fulani pale, anayaona. Unaona kipindi ambacho unaweza ukasema maneno. Basi nilikwenda kumchukua kaka yangu, alikuwa anaumwa hospitali Moshi, na kumchukua ikabidi nisafiri naye kwa ndege. Tukapanda ndege uwanja wa Kilimanjaro pale Moshi. Kuna uwanja wa ndege lakini ni uwanja mdogo, sijui sasa hivi ndio ushakuwa mkubwa unatumika au vipi, lakini ibidi sasa mkiwa mko Moshi napanda usafiri mpaka katika uwanja wa Kilimanjaro. Sasa yule mtu alikuwa na nafasi yake, ile ndege ilikuwa tayari iondoke, lakini ikazuiwa. Marubani wale wazungu wale, mambo ya kuwazuilia zuilia wale, Ndege au nini wanakuwa na hamaki sana, kwa sababu wenyewe wanakwenda on time. Basi akaletwa yule mgonjwa, akaingizwa kwenye vile vigari vile mpaka ndani. Nikaingia kwenye ndege, nilikuwa sija kupanda ndege, nasema na hili balaa jingine nalo hili, chuma huku pano kapai juu huku, alafu na nyinyi mmo, akili kweli hizo. Nasema haya basi bwana. Kumbe wale wahudumu walichukia sana ile ndege kuchelewa kuondoka. Tushapaa, tuko juu. Mhudumu mmoja akanifuata mimi, akamwambia, wewe huyo mgonjwa nani yako? Akamwambia kakaangu. Kakako wewe. Hebu hivyo vyeti vyake. Kama. Sasa ndege inakwenda. Huyu bwana ana maradhi ya kuambukiza, na kutokana na hali ndege itakapokuwa iko juu zaidi, itakuwa hewa itakuwa ni ndogo, kwa hiyo kutakuwa na mkusanyiko wa hewa. Sasa kuna hatari huyu akawaambukiza watu maradhi. Sasa sisi tunashauri, tunataka tumwambie rubani ageuze ndege twende tukamshushe. Akasema hili balaa. Kwanza ananiambia vitu ambavyo sitaki kuvisikia. Ndiyo, mimi si mpandaji wa ndege, lakini mgonjwa ashushwe. Kumbe wanataka watukomoe wale. Na unajua akitushusha pale usiku ule, wale waliotuleta wote hawapo. Balaa jingine hilo. Mimi sijui Kilimanjaro, sijui wapi, nakujua Zanzibar. Nikamwambia wewe alikwambia ana maradhi ya kuambukiza nani? Si hivi vyeti. Nikamwambia sisi hatujaambiwa hivyo. Na huyo daktari kakosea. Kamtolea nje. Akosea daktari, wakati vyeti vinaonekana hivi hapa. Sisi hatujui hivyo. Na nifahamu. Sasa alikuwa mkewe yuko pembeni. Wakati nasema sisi hatujui hivyo, kamkonyeza hivi. Yule ndio nikamwambia yule ndio mkewe. Akaenda, huyo hana maradhi ya kuambukiza, hana. Kishafahamu na yeye. Akamwambia, nyewe mnamtania? Akamwambia, hatukutanii, nakwambia ukweli. Ndege linaenda hilo. Akasema hapo tulumbane. Moshi na Zanzibar si mbali wewe. Kisogea kidogo tu hiyo ndege itaiona chumbe itashuka. Tunarefusha yale mazungumzo yale. Basi yule dada akaambiwa unaweza ukatia saini kwamba huyu hana maradhi ya kuambukiza. Akamwambia yeye inaweza. Wakaja na mafomu yao yale, akamtia saini. Wa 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 shwa. Alipiga bonge la saini. Basi tumzetu. Akamwambia okay. Tumesutia balaa wale. Tukaja naye mgonjwa wetu. Alipofika hapa hakuchukua muda mrefu tena akafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, katika mlango wetu tumebakisha hadithi moja, hadithi ambayo imepokewa na Jabir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yub'ath kullu 'abdin ala ma mata alayhi, kila mja atafufuliwa kutokana na zile amali za mwisho mwisho alizokufia nazo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe husnul khatima. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.